Watoto wa Mungu, habari ya asubuhi leo ikiwa ni Oktoba 11 mwaka 2024. Unaendelea kusikiza KBN ambayo inakutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa, na asubuhi ya leo nafuraha kukaribisha katika somo ambalo linasema Eliya na kanisa la kisasa.
Ulisema wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na neno lolote.
Si ulisema sikio lako si zito?
Si ulisema sikio lako si zito halichoki kusikia?
Aha. Nisikie ninenapo nawe Bwana,
Nisikie kunena kwangu, nijapo mbele zako, ili watu wote wajue wewe Mungu
watu wajue niwe Mungu.
Tuombe.
wangu.
Baba mwema na Mungu wetu, tuna sifa na shukurani asubuhi ya leo kwa kadiri ambavyo tunajihudhurisha mbele ya kiti chako cha rehema kwa ajili ya kujifunza neno lako. Asubuhi hii tunakuja tukiwa na mahitaji yetu mbalimbali, kila mtu mmoja mmoja kulingana na mahitaji yake tunayasalimisha ili uweze kutupatia haki zetu. Walio na changamoto za ajira, Bwana uweze kuwapatia. Wenye matatizo katika familia na ndoa zao, wewe uliye chanzo cha familia, tafadhali tusaidie kuondoa migogoro hiyo ili watoto wako wakapate kuishi kwa amani na maelewano. Wale ambao ni wagonjwa pia, Mungu wetu uliye tabibu mkuu, wanyoshe mkono wako wa uponyaji ili ukawarejeshe afya zao na wakainuke wakaendelea kukutumikia wewe. Hili ndilo ombi letu la unyenyekevu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Nitakutafuta mapema, nafsi yangu yaona kiu, mwili wangu wakuonea shauku, midomo yangu itakusifu, uhai wangu ni kwako Bwana, fadhili zako njema kuliko vyote. Kwa jina lako nitainua mikono yangu, na kinywa changu kitasifu kwa midomo ya furaha, maana kwangu umekuwa msaada wa karibu, mwamba wangu, ngome yangu. Kwa jina lako nitainua mikono yangu, na kinywa changu kitasifu kwa midomo ya furaha, maana kwangu umekuwa msaada wa karibu, mwamba wangu, ngome yangu.
Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6, maandiko yanasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Mtoto wa Mungu, maneno ya mwisho ya Malaki ni unabii kuhusu kazi ambayo inapaswa kufanywa ili kujiandaa kwa ajili ya ujio wa kwanza na wa pili wa Kristo. Wale ambao wanapaswa kutayarisha njia ya ujio wa pili wa Kristo wanawakilishwa na Eliya mwaminifu, kama vile Yohana alivyokuja katika roho ya Eliya kutayarisha njia ya ujio wa kwanza wa Kristo. Ujumbe wetu lazima uwe moja kwa moja kama ule wa Yohana. Aliwakemea wafalme kwa uovu wao. Licha ya hatari ya maisha yake, kamwe hakuruhusu ukweli kupunguka midomoni mwake. Katika wakati huu wa uasi ulioenea karibia kote ulimwenguni, Mungu anaita wajumbe wake kutangaza sheria yake kwa roho na nguvu ya Eliya. Kama vile Yohana Mbatizaji katika kutayarisha watu kwa ajili ya ujio wa kwanza wa Kristo aliwakumbusha amri 10. Vivyo hivyo sisi tunapaswa kutoa kwa sauti isiyokuwa na shaka ujumbe, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa bidii ambayo iliutambulisha ujumbe wa Eliya nabii na Yohana Mbatizaji, tunapaswa kujitahidi kutayarisha njia ya ujio wa pili wa Kristo. Saa ya hukumu ya Mungu imefika, na juu ya washiriki wa kanisa lake duniani kuna jukumu la kutoa onyo kwa wale wanaosimama kana kwamba wako kwenye ukingo wa uharibifu wa milele. Kila mtu anaweza kufanya kitu katika kazi. Hakuna atakayetangazwa kuwa hana hatia mbele za Mungu isipokuwa amefanya kazi kwa bidii na kwa ukarimu kwa ajili ya wokovu wa roho. Jukumu lako halitaweza kubebwa na mwingine. Hakuna mwingine anayeweza kufanya kazi yako isipokuwa wewe mwenyewe. Ikiwa utaizuia nuru yako, lazima kuna mtu ataachwa katika giza kwa kutokujali kwako.
Bwana ana mahali pa kila mtu katika mpango wake mkuu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza somo la leo, na Baba yetu mpendwa akafanikishe mipango yako yote uliyopanga katika siku nzima ya leo, kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto wa mfalme. Mimi ni Mwalimu Marwa, nikutakie siku njema.
Majaribu nayopitia ni ya muda mchache, vumilia, karibuni yatakwisha. Majaribu nayopitia wengi waliyapitia kwa imani, waliinuka washindi. Hebu kumbuka kisa cha mgonjwa pale Betsaida, aliyekuwa mgonjwa muda wa miaka 38, hakuwa tena nazo nguvu ili atumbukie kisimani. Alisubiri mpaka siku atapata uponyaji. Yesu alipofika pale akatenda muujiza, kwa imani ya huyo kapata uponyaji. Hebu kumbuka kisa cha mgonjwa pale Betsaida, aliyekuwa mgonjwa muda wa miaka 38, hakuwa tena nazo nguvu ili atumbukie kisimani. Alisubiri mpaka siku atapata uponyaji. Yesu alipofika pale akatenda muujiza, kwa imani ya huyo kapata uponyaji. Yesu yeye ndiye suluhisho kwa shida upitiazo, haijalishi uwe umeteseka muda wa miaka mingi, vumilia, hebu tulia, subiri muda wa Bwana, omba sana, uwe na imani, bado hajakusahau. Umesumbuka, shida umeona kama kawaida, ndugu rafiki wamekuachilia katika shida lako, kama mgonjwa pa Betsaida alivyoachiliwa kisimani, alisubiri mpaka siku atapata uponyaji. Tegemee Bwana Yesu atatenda muujiza, omba kwa imani, shida zitakomeshwa. Umesumbuka, shida umeona kama kawaida, ndugu rafiki wamekuachilia katika shida lako, kama mgonjwa pa Betsaida alivyoachiliwa kisimani, alisubiri mpaka siku atapata uponyaji. Tegemee Bwana Yesu atatenda muujiza, omba kwa imani, shida zitakomeshwa. Yesu yeye ndiye suluhisho kwa shida upitiazo, haijalishi uwe umeteseka muda wa miaka mingi, vumilia, hebu tulia.